Fahamu kijana mbarikiwa aliyependwa na Mwenyezi Mungu akachaguliwa kati ya vijana 1000. Akaweza kupata nafasi peke yake ya kwenda kukiwakilisha kijiji chake na kwenda kupambania kuleta uokozi katika kijiji chake. Shetani alimjaribu akashindwa. Mungu akampa nguvu maradufu. Maajabu yote akaishangaza dunia. Dunia ikabaki mdomo wazi na kujiuliza, hichi kiumbe kimetoka wapi? Au ni wale aliens wa Marekani? Huyu si mwingine ni Sadio Mane. Karibu sana siku ya leo tuifahamu historia ya kusisimua sana kumuhusu kijana anayeitwa Sadio Mane. Kutoka katika wimbi la umaskini mpaka kuwa tajiri wa kutupwa. Dunia nzima ikamfahamu, kila mtu akamfahamu. Huyu ni Sadio Mane. Sadio Mane alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 4 ya mwaka 1992 huko katika sehemu inayofahamika kama Sédhiou nchini Senegali. Mane alikulia katika kijiji kidogo cha Bambali kinapatikana kusini mwa Senegali, kilichokuwa na wakazi wapatao 24,213 pekee. Wakati huo Sadio Mane alikuwa akiishi na mjomba wake pekee, kwa sababu wazazi wa Sadio Mane walikuwa na watoto wengi sana na hawakuwa wanajiweza kifedha. Japo mjomba wake naye hakuwa anajiweza kifedha, lakini ilikuwa ni bora akae kwa mjomba wake ili kupunguza tu idadi ya watoto kule kwa wazazi wake. Wazazi wa Sadio Mane wakamruhusu, wakampa baraka, nenda kaishi na kakangu. Mama wa Sadio Mane wala hakuwa na choyo. Waswahili wanasema umaskini ukimvaa mtu unamvaa kweli kweli, na utajiri ukimpata mtu hakika atafurahia maisha. Kutokana na umaskini wa wazazi wa Sadio Mane, walishindwa kabisa kumpeleka Sadio aweze kwenda kusoma huko katika shule. Mzazi wako akikupeleka shule, shukuru sana. Sema baba, mama, Mwenyezi Mungu awabariki, waombee sana wazazi wako. Sasa Sadio Mane alishindwa kabisa kwenda shule. Ndipo Sadio Mane akawa anaenda kucheza mpira. Alikuwa akiamka asubuhi sana kwenda mtaani kucheza mpira, na jioni alikuwa akienda mitaani kucheza mpira. Yaani kwa siku anaenda asubuhi kucheza mpira, jioni anaenda kucheza mpira. Kwa hiyo kwa siku anaenda kucheza mpira mara mbili. Mungu si Asumani akutupa kipaji cha kijana huyu. Aliamini kwamba sawa, wazazi hawana pesa, wazazi hawana njia mbadala ya kukufanya wewe Sadio Mane usome. Mwaka 2002, wakati huo ndio ulimshawishi sana Sadio Mane kuwa mchezaji, maana kulikuwa na tukio kubwa sana, tukio la kombe la dunia, na nchi yake ya Senegali iliweza kufika robo fainali, na mechi yao ya kwanza Senegali walimfunga bingwa mtetezi Ufaransa katika mechi ya ufunguzi, na hiyo ilikuwa ni historia kubwa sana kwa Senegal, pia kwa Sadio Mane, maana ni siku ambayo ataikumbuka mpaka kesho yake. Baada ya kombe la dunia kumalizika mwaka huo 2002, Senegali ilifikia mpaka robo fainali. Vijana wengi wa Senegal walizidi kuvutiwa zaidi na mchezo wa mpira wa miguu duniani baada ya Senegali kuonyesha kiwango kikubwa sana katika michuano ile. Pia kijiji ambacho alikuwa akitokea Sadio Mane waliweza kuanzisha mashindano yao. Kipindi wanacheza mpira, wanakijiji wengi walivutiwa sana na uchezaji wa Sadio Mane. Lakini wazazi wa Sadio Mane wala hawakuunga mkono hata kidogo jambo hilo, maana wazazi wake walimtaka Sadio Mane azingatie sana dini na si vinginevyo. Na wazazi wa Sadio Mane walikuwa ni watu wa dini sana, waliopenda dini na dini ikawakubali kweli. Walikuwa ni waumini wa dini ya Kiislamu, sio wale wa mchezo mchezo, wale ambao wanaamini sana katika dini. Si ndo kama Harmonize, wazazi wake wanapiga dini sio poa. Utafutaji akaamini katika kipaji chake, sasa hivi huyo kainua vijana, anaishi maisha yake, anapiga mapesa. Lakini kwa Sadio Mane, baada ya kupata msukumo kutoka kwa wanakijiji kuwa yeye ni mchezaji mzuri sana, yaani asiache mchezo wa mpira wa miguu, apambane. Tena walimshauri apambane sana tena sana na sana. Ndipo Sadio Mane akamwambia mjomba wake kuwa, mjomba, nisaidie niondoke hapa kijijini niende mjini ili nikajifunze zaidi, maana natamani kuwa mchezaji mkubwa hapo baadaye. Baada ya mjomba kuyatafakari maneno ya Mane, ikabidi mjomba aweze kumvutia waya dada yake. Akaongea na dada yake pamoja na shemeji yake juu ya kuweza kumsaidia Sadio Mane. Ndipo wazazi wa Sadio Mane ikabidi wauze mazao yao yote ili wapate pesa. Pia wanakijiji waliguswa sana na lile jambo, nao wakatoa msaada. Ndipo Mane akaweza kutoka kijijini kwao na kwenda mpaka katika jiji linalofahamika kama Dakar. Wakati huo wazazi wake walijua kuwa Mane anaenda kufikia kwa rafiki yake na mjomba wake Mane, lakini kiuhalisia alikuwa anaenda huko huku akiwa hamjui mtu yoyote yule katika jiji hilo, na ishu hiyo aliyekuwa anaifahamu ni mjomba wake pekee, kwa sababu angewaambia wazazi wake kamwe wasingeweza kumruhusu. Baada ya kuchangiwa pesa na wazazi wake pamoja na wanakijiji, ndipo Sadio Mane akaanza safari ya kuenda katika jiji kubwa la Senegal bila ya kujua ataenda kufikia kwa nani. Na ndipo nikakwambia Sadio Mane ni mtumwa aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kukiokoa kijiji chake. Wanakijiji wakamwamini, wakampenda, wakasema Sadio Mane nenda. Kijana huyu ni mbarikiwa aliyetumwa na kijiji, wazazi wake na Mwenyezi Mungu. Kuna mengi sana utayafahamu huko mbele, ndio maana shetani alimshindwa. Alivyofika katika jiji hilo, moja kwa moja akaenda katika nyumba hakuwa anaijua, ila alivyofika pale aliwapa pesa kidogo tu, kisha akawaelezea nia yake iliyompeleka katika jiji hilo maarufu sana, jiji la Dakar. Familia ile ikaelewa kile alichokisema Mane, ndipo akamruhusu aingie ndani na kumpa chumba cha kulala, na waliahidi kuwa wataweza kumsaidia. Akauliza wamtajie ni klabu gani kubwa ambayo ni maarufu jijini pale ili kesho yake aende kuitembelea. Hatimaye hawakuwa na choyo, wakamwambia na kuweza kumwelekeza ilipo. Kesho yake asubuhi sana, Sadio Mane alienda huko katika hiyo klabu mpaka alipoweza kufika. Alipofika pale alikuta vijana wengi sana wakifanyiwa majaribio. Wakati huo Mane yeye akiwa amesimama anawaangalia tu. Mara kuna mtu mzima pale alimuona Sadio Mane akamuuliza, na wewe umekuja kufanya nini hapa? Hapa huoni kama ni sehemu ya mazoezi? Sadio Mane akamjibu, ndiyo, ni sehemu ya mazoezi. Yule mzee akamjibu kwa hasira, unakuja kufanya majaribio na hivyo viatu? Sasa utawezaje kucheza na hivyo viatu? Na hizo nguo ulizovaa haziendani kabisa na sare za mpira wa miguu. Sadio Mane akamjibu akasema, kila unachoniona nacho hapa kwa upande wangu ndo nilivyoweza kuvimiliki, ila nilikuwa naomba nafasi ya kucheza ili nionyeshe nilicho nacho uwanjani. Yule mzee akamruhusu Mane aweze kuingia uwanjani acheze. Ndipo Mungu akampa fursa hiyo ya kusema, dogo, fanya hivi mwanangu, nenda pale, njia yako ya mafanikio ipo hapa, usikate tamaa. Hata wewe ukiwa unahitaji kufanikiwa, jiepushe sana na shetani ambaye ni hasira. Mane akaingia uwanjani na jinsi alivyokuwa anacheza, yule mzee alitokea kuvutiwa sana na Sadio Mane. Baada ya majaribio kumalizika, yule mzee akamfuata Mane na kumwambia, ninakuchukua ukacheze katika timu yangu. Baada ya misimu miwili kucheza katika hiyo academy, alifanikiwa kucheza jumla ya mechi 90 huku akifunga mabao 131. Historia hii, kama una moyo mdogo unaweza ukalia. Sadio Mane ni mtu na nusu. Sasa baada ya kupita misimu hiyo miwili katika akademi yao ambayo ilikuwa inaitwa Generation Foot, walikuja watu kutokea taifa la Ufaransa ili kuja kutafuta wachezaji ambao wana vipaji vikubwa sana vya mpira wa miguu, lakini wanaishi katika maisha ya umaskini sana. Watu hao walivyoweza kufika katika akademi ya kina Mane, waliweza kuona kipaji cha Sadio Mane, wakamchukua Mane wakampeleka mpaka Ufaransa katika klabu inayofahamika kama Metz. Wakati huo Sadio Mane akiwa na miaka 15 pekee, na katika klabu hiyo ya Metz walipita watu maarufu sana kama vile Song, Louis Saha, Adebayo, Papiss Cisse, Robert Pires. Lakini mpaka Sadio Mane anaenda zake Ufaransa hakuwaambia wazazi wake yote hayo kama anaondoka Senegali anaenda Ufaransa. Mpaka kufikia mwaka 2011 mama yake alikuwa anajua Sadio Mane anacheza katika akademi ya Generation Foot. Sadio Mane alimwambia mjomba wake pekee kwamba kinachoendelea ni hiki. Mwaka huo ndio alipanga kumwambia mama yake kuwa mama, nipo Ufaransa sasa hivi, sipo Senegali tena. Na maongezi yao yalikuwa kama hivi. Sadio Mane alimwambia, hello mama, mimi ni mwanao Sadio Mane, nipo Ufaransa. Mama yake na Sadio Mane alisema, mwanangu, unasema Ufaransa ipi? Au unaishi Senegali? Sadio Mane akamwambia, hapana mama, mimi nipo Ulaya huku nchini Ufaransa. Baada ya hapo mama yake na Sadio Mane ni kama alikuwa amepatwa na mshangao mkubwa sana juu ya mwanaye huyo kuwa ameenda vipi nchini Ufaransa, lakini mama huyo alikuwa bado haamini. Alikuwa akimpigia sana simu mwanaye kuuliza kama ni kweli kwa kile alichokisema. Mane alikuwa akimwambia ni kweli yupo Ufaransa, lakini mama yake alikuwa bado haamini. Ndipo siku Sadio Mane akamwambia mama yake aende kumwangalia katika luninga. Hatimaye mama yake alifunga safari na kwenda kutafuta runinga ilipo, akaenda kutizama ili aweze kumwona na kumshuhudia huyo mwanaye. Ndipo kweli mama yake aliweza kumwona kwa mara ya kwanza katika runinga mwanaye akicheza mpira barani Ulaya. Msimu wake wa kwanza kucheza Metz, Sadio Mane alipata tabu sana kuzoea hali ya hewa ya kule, maana ilikuwa ni tofauti kabisa na hali ya hewa ya Senegali. Pia aliweza kupata majeraha ya pelvic ambayo yalimweka nje kidogo, lakini licha ya yote hayo Sadio Mane hakuvunjika moyo. Hata kuweza kuvunjika moyo kidogo ilikuwa ni ngumu kwake, maana ndoto yake kubwa ni kuja kuwa mchezaji mkubwa hapo baadaye, na ili kuweza kutimiza ndoto yake ama kulifikia hilo, iliweza kumradhimu kufanya mazoezi kwa bidii sana kila akipata nafasi hiyo. Mwaka 2012 katika michuano ya Olimpiki akiwa na timu yake ya Senegali alionyesha performance kubwa sana ambayo ndiyo ilimfanya mpaka asajiliwe na klabu ya Red Bull Salzburg. Baada ya kusajiliwa na klabu ya Red Bull Salzburg, alidumu hapo kwa misimu miwili tu. Alicheza jumla ya mechi 80 na huku akifunga mabao 42. Kisha huyo akaondoka zake mpaka ligi kuu ya EPL ambapo ndoto yake ni kwenda kucheza katika ligi hiyo. Mungu si Athumani, aliweza kusajiliwa na timu ya Southampton tena kwa bei ya rekodi ya klabu ilikuwa ni euro 11.8 milioni. Aliweza kucheza hapo kwa misimu miwili tu, michezo ipatayo 67 akifunga mabao 21. Baada ya misimu miwili kupita akiwa Southampton na Liverpool, wakaamini uwezo wa Sadio Mane na kumsajili kwa dau la euro milioni 34, wakati huo ikiwa ni mwaka 2016, na mtu wa kwanza kumwambia kuwa anaenda timu ya Liverpool alikuwa ni mama yake mzazi. Jurgen Klopp ndiye aliyefanya msisitizo mkubwa kwa Liverpool ili wamsajili Sadio Mane, maana alikuwa akimhusudu sana. Pia Klopp aliwahi kumwambia Mane kuwa na kuhitaji uje Liverpool. Ndio maana baada ya Liverpool kupeleka ofa kule Southampton, Sadio Mane alikataa vilabu vingine ili aende Liverpool, timu ambayo inayohitaji huduma yake na kocha ambaye aliweza kuona kipaji chake na kuvutiwa nacho tangu wakati huo mwaka 2016 mpaka hivi sasa mwaka 2021, Sadio Mane anaendelea kukipiga na Liverpool. Sadio Mane amekuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya EPL kufunga hat-trick ya mapema zaidi. Alitumia sekunde zipatazo 176 tu akiwafungia Aston Villa. Moja kati ya msaada ambao ameweza kurejesha katika kijiji chake, aliwajengea msikiti, aliwajengea shule, aliwajengea huduma za afya, kawasaidia sana katika kijiji chake. Kipindi hicho huko katika kijiji chake kulikuwa hakuna television. Unaambiwa Sadio Mane katika kurudisha fadhila kwa wale wanakijiji walioweza kumsaidia na kumwamini katika kipaji chake, akaenda kuwatengenezea TV ya kijiji, yaani ni kama sinema hivi, watu waende huko wakashuhudie mipira, wakashuhudie kila kitu, kijiji kikaweza kusimama. Sadio Mane anaheshimika sana kijijini kwao. Sadio Mane anapendwa sana katika kijiji chao. Ni moja kati ya watu wanaothamini sana mchango wa kwao. Nadhani kuna kitu kikubwa sana ambacho umejifunza kupitia Sadio Mane. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi ni rafiki yako ambaye nitakulisha mambo mengi sana, historia kama hizi hapa nyumbani ndipo nyumbani kwake. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia kama hizi kila siku, ungana nami kila siku hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Nakupenda sana, naamini katika muda wako Mwenyezi Mungu akupe siku njema iwe nawe. Karibu sana.